Pamoja na kutatua changamoto zote tulizonazo, pamoja na maendeleo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa mikoa yetu, changamoto hazikosekani kwa sababu watu wanaongezeka, majengo yanaongezeka, lakini kama unavyoona mvua zinavyonyesha zinaharibu miundombinu kila siku. Kwa hiyo changamoto hazikosekani na utaweza kuzisikia hapa baadhi ya kero. Lakini tunachokisema kama mkoa wa Mbeya, tupo na wananchi wetu, tupo bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kadri tunavyoweza. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe mgeni rasmi uongee na hadhara hii. Nchimbi oye! Mikono juu wote kwa Dr. Nchimbi akiwa anakuja hapa. Punga mikono juu. Karibu.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
CCM oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, ndugu viongozi wa chama na serikali. Kwanza tunawashukuru sana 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 kwa mapokezi ya kishindo mliotupatia. Pili, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajua leo tuko Mbalizi na amewapa salamu nyingi sana. CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Mbalizi, kwanza mimi mwenyeji wa Mbalizi, wangapi wanajua? Nani kawahi kuniona maeneo haya? Inua mkono. CCM oye! Mimi hapa nimesoma Sangu hapo, kuna ubaya hapo? Kwa hivi vilikuwa viwanja vyangu vya kawaida, viwanja vya kawaida. Kwa hiyo baadhi yenu tumekuwa, kuna mmoja tumesoma naye hapa, Clemens yuko wapi? Huyu tumesoma naye huyu. Huyu anaitwa Clemens Mponzi. Huyu tumesoma naye Sangu. Yeye alikuwa mwenyekiti wetu wa tawi wa CCM, mimi mjumbe wake wa kamati ya fedha. Kwa hiyo alikuwa bosi wangu. Alikuwa nani? Bosi, nenda usije ukanifukuza. CCM oye! Kwa hiyo wako na wengine wengi wako huko, tumesoma wote, tumeonana tukiwa hapa. Kwa hiyo ni jambo nafurahi sana. Nilikuwa naishi hapo Iyunga. Si mnapajua Iyunga? Sasa mimi wa hapa sio wa hapa. Sasa niseme tu nimepokea taarifa za utekelezaji wa ilani. Mkuu wa mkoa amesema, mheshimiwa mbunge amesema, na wote mmeelezea jinsi ambavyo serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika mji wa Mbeya. Jambo hili ni la faraja kubwa sana. Mwenezi wa taifa Amos Makalla amegusia, katibu wa organization amegusia, na mimi nimefika hapa niseme mambo ya msingi. La kwanza niwahakikishie mwenyekiti wa chama wa mkoa Mheshimiwa RC pamoja na mheshimiwa mbunge kwamba salamu za shukurani kwa rais ambazo wameziwakilisha kwa niaba yenu tutazifikisha. Kwa sababu kwa mila za Kiswahili, kwa mila za Kiafrika tunasema ukishukuru unakuwa unaomba tena. Ukishukuru unaomba tena. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye akipata kitu hawezi kutoa shukurani, siku atakapokuja kuomba tena sio rahisi kufikiriwa. Nyinyi mmeonyesha mnafata mila zetu kikamilifu, mnajua ukifanyiwa mambo mazuri unasema tunashukuru. Na kuna wakati sio lazima aliyekufanyia kitu kizuri wewe unampenda, lakini shukurani ni muhimu.
Ndio maana Waswahili wakasema baniani mbaya, baniani mbaya, kwa maana kwamba inawezekana mtu asikuvutie sana, lakini bado wewe akakufanyia jambo jema ambalo ukasikia unayo dhamira ya kumshukuru. Kwa hiyo shukurani zenu kwa Mheshimiwa Rais nitazifikisha na nitahakikisha anajua na mahitaji yenu mengine. Mmeongelea uwezekano wa kutengenezewa halmashauri ya mji wa Mbalizi. Nalibeba hilo jambo na kwenda nalo. Mmeongelea kurasimishwa kwa madini au mgodi wa Niobium, na yenyewe nalichukua. Yaani leo nitakuwa nimezungumza na waziri wa madini siku hii ya leo, wala halitalala, nitaongea naye nijue wamefika wapi katika jambo hili. Kwangu mimi na kwa Chama cha Mapinduzi, jambo likishakuwa linagusa kuboresha maisha ya vijana, hatutaki lilale. Jambo likihusu kuboresha maisha ya wanawake, hatupendi lilale. Mambo ambayo yanahusisha kuongeza ajira, hatutaki yalale. Ndio maana leo nitahakikisha leo tunaongea na waziri wa madini, nimwambie nataka kujua mchakato wa kurasimisha madini ya Niobium umefika wapi. Na tunataka jambo hili lipewe udharura wa aina yake kwa kutambua kwamba inawezekana kurasimishwa kwa utaratibu huu kukaboresha maisha ya watu wa Mbalizi. La Tanganyika Packers, mkuu wa mkoa ameniambia linafanyiwa kazi na linaenda vizuri. Nitakachosaidia ni kuhakikisha tu tunasukuma kwa nguvu ili eneo lile liweze kutumika kwa viwanda. Lingine ambalo mheshimiwa mbunge amelisemea ni swala la barabara ya Mbalizi Mkwajuni na Mbalizi Shigamba, na kanieleza umuhimu wake. Nataka niwahakikishie kwamba haya nayo nimeyachukua, yanaweza isimalizike kwa siku moja, lakini mtaona hatua zinaanza kuchukuliwa. Kabla sijaendelea na yale ya msingi mengine, wale wenye matatizo, kero ambazo ni za binafsi sana zile, wamuone katibu mwenezi Amos Makalla, atakuwepo. Utakuwa wapi? Atakuwa pale, mnaona pale naelekeza, atakuwa pale. Wale wana kero za binafsi, una kero za binafsi. Yaani sio ukienda kule kwa Makalla uende kumwambia kwamba tuna tatizo la barabara la Chunya Makongorosi, ile la umma sio. Sasa lile la binafsi, umedhulumiwa, umeonewa na polisi, nini ile, sasa unakaa na Makalla kwenye kona ile. Sasa yule mwenye jambo la jamii, natoa nafasi tatu. Mwenye jambo la jamii linalosaidia na wenzako, sio wewe tu. Nafasi tatu kama mpo. Yule pale kona, yule mtu mzee pale pale, mpe kipaza sauti. Naomba wanasema kwa sababu ya maiki asogee huku mbele, atasikika vizuri zaidi.
Haya, asante.
Anasikika lakini.
Asante katibu mkuu. Kwa jina naitwa Mwalimu Kasebele, Gilbert Kasebele. Mimi nina changamoto ya kiutumishi ambayo inahusiana na kikokotoo. Mimi ni mstaafu, nina miezi miwili tangu nimestaafu. Naomba katibu mkuu utusaidie swala la kikokotoo kirudi kama kilivyokuwa mwanzo, 50%. Hii 33% inatutesa sisi wastaafu. Zile hela ni za kwetu, tupeni hela zetu. Kwa nini mtulipe kidogo kidogo? Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumefanya kazi, mimi nimetumikia serikali hii miaka 36, lakini leo hii badala ya kunipa mafao yangu mnanipa 33%. Inaumiza, inaumiza, inakela. Naomba Katibu Mkuu, serikali yako ilifanyie kazi swala la kikokotoo. Naomba sana kwa uchungu mkubwa, kwa niaba ya watumishi wenzangu. Asante.
Mwingine huku sasa.
Hapana, nimempa huyo huyo, kama labda kama ana matatizo naye. Ana matatizo? Kama ana matatizo basi mpeni mwingine.
Asante sana katibu mkuu.
Huyu ndio mmesema ana shida kidogo, sio? Basi mpeni soda alafu huyu aendelee kusema.
Asante sana katibu mkuu. Mimi ni askari mgambo, kwa jina naitwa Weston Shombe. Nimepigana vita ya Uganda, mpaka leo hii serikali haijaweza kunifikiria kama huyu askari amepigana vita ya Uganda. Asanteni sana, ni hilo.
CCM oye! Mashujaa wetu wa vita oye! Haya. Hapa sasa watatu huyo. Nitaongeza mbili maana da mikono naona 40.
Asante mheshimiwa, mimi naitwa Benson Gabriel Mwakilembe. Kero yetu kubwa hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa panaitwa kitongoji, na hiki kitongoji ni kikubwa mno, lakini wakati ng'ambo ile pale panaitwa kijiji, pana vijiji pale ng'ambo pale. Ni muda mrefu hii kero, alafu tunaambiwa ni mji mdogo wa Mbalizi, na ukitafuta ukigugo hakuna mji mdogo wa Mbalizi, ni kijiji. Sasa kwa vile umesema unalibeba, tunaomba sana mheshimiwa ulifanyie kazi hiki kitongoji cha Mbalizi cha watu 100,000 na alafu kiongozi ni mmoja, imekuwa ni kero kubwa sana mheshimiwa. La kwangu ni hilo mheshimiwa, tusaidie kwa hilo. Na barabara za hapa Mbalizi hapa ni chafu kupita maelezo. Mimi nakufahamu mheshimiwa katibu, kwako kule Songea nimekaa na wewe Songea kumependeza, kumependeza mno. Kwa hiyo naomba msaada wako. Asante mheshimiwa.
CCM oye! Wameongea wanaume watatu. Sasa zamu ya wanawake. Maana msije mkasahau kwamba rais wetu ni mwanamke. Msitaki kuniletea shida. Chifu nitakupa kwa sababu ya uchifu wako, lakini mwanamke lazima kwanza. Wanawake wa Mbalizi mmesema hamtaki kuongea. Basi wakati wanawake wanajipanga, chifu.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na kutambua kwamba uwepo wangu upo. Nilikuwa mbali kule, nilikaa mbali, nilishindwa kuonekana kwa urahisi zaidi. Nakushukuru sana kwa kufika hapa, karibu sana. Hii ndio Mbeya vijijini. Nina kero na matatizo ya wananchi wangu kule kijiji kwetu kata Izigira. Wananchi wamejaribu kujitahidi kule, niko mwishoni, wananchi wangu wako mwishoni mwa Mbeya vijijini na Ileje alafu na mpakani mwa Mbozi. Kule wananchi wamejitahidi kwamba wapate kituo cha afya, wamejitahidi kuchanga, wakajaribu kujenga, lakini mpaka leo hii utasikia wanasema kuna migogoro. Wananchi wa kule vijiji viko vinne kata Izigira, lakini kati vijiji hivyo vinne kimoja tu ndo kinasema sijui kimejiunga na viongozi fulani. Wananchi wanakosa msaada na huduma muhimu ya afya, akina mama wanateseka kule. Tumejaribu na kuwaomba wanani wangu machifu wangu wa tarafa Isangati kwamba labda tujaribu kwamba tuangalie hata serikali au chama kitusaidie kiangalie hili swala uzito wake. Mama zangu kule ndo mama yetu ndo kule ametuwekea amekaa juu. Sasa huku kule mwishoni kabisa kule wananchi wangu wanakufa. Kituo cha afya wamejenga, wamejitahidi baba. Tunakuomba muweke mkono pale mradi tupate nguvu kubwa. Asante sana.
Haya, nafasi moja. Oh, nimefurahi sana kapatikana mwanamke. Mpe nafasi yule pale.
Asante. Asante. Kwa jina naitwa Edina Dimbwe, ni mkazi wa kijiji cha Igale, kata ya Igale. Sababu hii leo gari imeshindwa kufika Igale sababu ya barabara. Yaani tumeshindwa kabisa, hata dereva amejionea, yaani tumemuonea huruma. Tumeachwa mno kule kijijini Igale. Tunaomba msaada, Mheshimiwa Katibu, tufikishie salamu hizo kwamba kata ya Igale barabara hakuna, hata bajaji hazifiki, hata pikipiki zimeacha kutembea kulingana na barabara ilivyo. Ninaomba swala langu ni hilo.
Mbalizi oye! Mbalizi Sasa wametosha au? Wametosha eh? Wametosha eh? Mnasemaje, tuongeze wawili? Wawili wa mwisho eh? Wawili wa mwisho eh? Basi wananchi wamesema wawili wa mwisho. Haya, mpe mama hapo.
Kwa jina naitwa Eva Yotam Nkwamu. Mimi la kwangu linaloniuma linanikera. Wanapita majumbani wanatuandika majina. Wanasema nyie ni wajane, lakini hatuoni. Wanasema mnapewa hela za TASAF, lakini hawatupi ambao ni wajane. Watoto wa watoto wetu wamekufa, wametuachia watoto mayatima, tunashindwa hata kulea, lakini hawatuangalii. Asante.
Asante. Wewe mwenye sare ya Tanzania umenyoosha sana wewe. Naye tusimpe kwanza? Haya, sema bwana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni pongezi tu, lakini na maoni kidogo kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba uwezo wako wewe katibu tunautambua, uwezo wa makamu mwenyekiti tunautambua, uwezo wa mwenezi pia tunautambua sana. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada tulikuwa tunaomba kupitia hadhara hii, inawezekana kwa kuwa ni bosi wenu mkashindwa kumwambia, tumwambie basi. Safu kama kutesti mitambo ametesti vya kutosha, safu hii iliyopo inatosha, tuvuke kwanza serikali za mitaa ndio abadilishe safu nyingine. Ilikuwa ni hilo tu, asante sana.
CCM oye! Tunamshukuru kwa kutupigia debe. Debe oye! Debe oye! Leo lazima nipitie kimpumu. Lazima nipitie nikapoze baada ya kupigiwa na debe kabisa hapa. Kuna mtu mmoja kumrazi, tulishakubaliana. Tulikubaliana tuongeze wawili eh. Amekuja mama mmoja, hata tusingekubaliana ningempa tu, maana sura yake inasema lazima unipe niseme.
Mungu asifiwe. Tamaje mwitiko mukalya. Mungu asifiwe baba.
Amina.
Alafu mimi baba nakuomba kwa imani. Huyo Mungu juu ya ninileta hapa. Ni maana nakanyiwa magari matatu kwa kugafula. Abo aba musipitali abaganga anifituko. Na ukia kutipitali kurufaa kula. Bado ukalati 20. Nali 20 nganale nalipo Magufuli ngaukunisaidia. Ninauma mugalo upela kundumbwe. Nifanyaje hadi kaloni 20. Nali 20 nganale nalo ikiwa.
CCM oye! Tupilike, tupilike, tupilike mama. Tupilike. Asante sana. Haya, mama anachosema, mmemsikia, mmemuelewa? Amesema hivi, huyo msaidizi wako unazunguka zunguka naye tu, hata 10,000 anipe, anipe basi. Msaidizi mpeni bwana. CCM oye. Haya, tujenge, twende sasa kwenye hoja zetu. Wametimia eh? Au mmeamini huyu kwa sababu ya kwake ilikuwa ndogo? Haya, we mama sawazisha basi.
Asante ndugu mtumishi, mimi kero yangu naongelea kwa ajili ya ajira ya watoto. Watoto tunasomesha, utakuta umejikamua mzazi, mtoto yani unajikaza, mtoto anasoma anafika chuo kikuu, lakini mtoto atakaa miaka mingi unaanza kukaa naye ndani. Yaani ulijitoa ajira, naongelea kwa ajili ya ajira, maana mzazi unapomsomesha mtoto unategemea mtoto atakapomaliza chuo kikuu anaingia kwenye ajira. Sasa tunaanza kukaa nao nyumbani tena, tunaanza kuwahudumia kama tulivyokuwa tunawahudumia mashuleni. Ndugu mkuu, naomba mtufikirie watoto. Tumeanza kulea tena kama watoto wadogo, tunawapa hela ya kutumia nje, kama tulivyokuwa tunawatumia wakiwa mashuleni. Mimi hapa nimesomesha mwanangu, yani nilivyosikia tu jana wanatangaza matangazo kule nyumbani, nikasema nafika leo. Mtoto wangu nimemsomesha kwa kutumia vibarua, amemaliza chuo Arusha, mpaka leo ninaye, natoa hela ya mfukoni tena, nasema nenda katumie. Wakati nitegemea kwamba mtoto huyu natumia, mimi nimejitoa kufanya vibarua, mtoto huyu mbele atanisaidia. Huoni sasa nimekongoroka mama yake, sina msaada. Ndio nilimtegemea huyo huyo kwamba mbeleni huyu ndiye atakayekuwa msaada wangu. Ndugu mkuu, yaani naomba hili swali mtusaidie. Watoto ndani tena wanaanza kurudi tena wanaanza kudokoa vitu vya watu, maana walizoea tunawalisha shuleni.
Haya, asante.
Sasa kiwa nyumbani anaanza kudokoa vitu, unashindwa. Maana ya kusema nilimsomesha haipo. Tunaomba ajira, mtusaidie. Watoto wa mwaka 2015 wapo ndani, tunasumbuka nao. Tunaomba tufikirie, tufikishie huyu ujumbe.
CCM oye! Ajira oye! Ajira oye! Haya, sasa nitakwenda haraka haraka katika haya ambayo mmeniambia. La kwanza ni swala la kikokotoo. Swala la kikokotoo. Tuliongea tulipokuwa wilaya ya Nkasi. Wilaya ya Nkasi, na tumeongea Sumbawanga. Tumesema hoja ya kikokotoo kama chama tunaichukua na tutakaa na Mheshimiwa Rais kumpa dukuduku lenu, na kwa hakika Rais atatafuta namna ya kulitazama, lakini ni lazima litazamwe katika mazingira ambayo litafanya uwezekano wa kulipa uendelee kuwa wa kudumu. Haitakuwa na maana yoyote kuweka kiwango ambacho mtu atalipwa kwa miaka mitatu alafu ule mfuko utavunjika, utakuwa umefilisika. Kwa lazima serikali itazame kwamba tukiweka kiwango gani mfuko huu utakuwa endelevu, mfuko utakuwa endelevu. Maana lazima muwahudumie watu mpaka mwisho wa maisha yao. Ili muwahudumie mpaka mwisho wa maisha yao, lazima mfuko uweze kuwa una namna ya kufanya usiishiwe fedha katikati ya matumizi ya mtu. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kupuuza kilio chenu, lakini litakapofanyiwa kazi litahakikisha nafuu inatafutwa, lakini wakati huo huo mazingira ya kuhakikisha mfuko ule unadumu yanawekwa. Maana tusije tukajikuta tunafanya ile hadithi ya mashujaa wa zamani. Maana tunaambiwa kuna shujaa wa zamani ambaye katika mazingira ya njaa kubwa sana, sehemu zote hakuna chakula, yeye alikuwa na kuku mmoja tu, na huyo kuku alikuwa anampa yai moja kila siku, kila siku yai moja, kila siku yai moja. Lakini hilo yai pamoja na kwamba si kubwa sana, lakini lilikuwa linamfanya aishi afike siku ya pili. Kakaa vile miezi mitano anaenda vizuri, lakini mwisho akakaa akajiuliza, hivi huyu kuku ni mchoyo kiasi gani? Kila siku ananipa yai moja, wakati tumboni kwake ana mayai mengi tu, lakini mimi kila siku ananipa yai moja. Yule bwana akaamua kumchinja yule kuku ili apate mayai mengi. Kilichotokea ndani ya kuku akakuta yai limebaki moja, na ndio ilikuwa mwisho wake. Baada ya kula lile yai na kula huyo kuku, hakupata chakula tena, akaishia kufa. Sasa hatutaki serikali yetu imchinje kuku. Hatutaki serikali ifanye nini? Lazima serikali itengeneze mazingira ya kukubali kula yai moja moja kila siku, lakini tuishi. Kwa hiyo nawahakikishieni nafuu itatafutwa. Lazima rais wetu ana huruma sana. Rais wetu anajali sana wananchi. Atatafuta namna ya kuboresha, lakini bila kuua mfuko. Tumeelewana wananchi? Namna ya kuboresha bila kuua mfuko. Maana tusije tukawa kama wale watu ambao siku ya Christmas wanapika mchele wote wa ndani, wanasahau kwamba Christmas nayo itapita, siku zingine zitakuja, tutahitaji kula pia. Uongo kweli?
Kwa hiyo lazima kutunza vizuri mipango yetu. Wa pili aliongelea vita ya Amini, wale wapiganaji wa vita ya Amini, akasema hawajatazamwa. Kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwako uliolalamika kuwashukuru askari wetu wote walioshiriki katika vita ya kuikomboa nchi yetu dhidi ya Idi Amini Dada. Vijana wa leo wanaweza wasijue nchi iliingia katika changamoto kubwa kiasi gani pale rais wa wakati huo wa Uganda Idi Amin alipovamia sehemu ya nchi yetu na kudai ni sehemu yake upande wa Kagera. Kwa vyovyote vile Tanzania ingekubali kwamba basi hatutaki ugomvi, ichukue tu hiyo eneo la Kagera. Maana yake ni kwamba kila siku angeongeza mkoa. Angetoka Kagera, angeenda Shinyanga, angeenda Mwanza, angeenda Tabora, angesogea kidogo kidogo na mwisho angefika mpaka Mbeya. Na tatizo letu sio tu kufika Mbeya, angefika baada ya mauaji makubwa, na tungeishia kuja kutawaliwa na dikteta aliyepitiliza. Lakini askari wetu wa wakati huo chini ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere waliongoza ukombozi wa nchi yetu, wakamtoa Amini nje ya mipaka na mwisho wakamtoa mpaka kwenye nchi yake mwenyewe. Kwa hiyo askari wetu hawa waliojitoa kwa ajili ya nchi yetu tunawashukuru, tunawapenda. Nataka nikuhakikishie kwamba hoja hii tumeichukua na itakwenda kufanyiwa kazi. Tuone maeneo ambayo ya kufanyiwa kazi sawa sawa yaweze kufanyiwa kazi sawa sawa. Naomba wananchi wote mlioko hapa muwapigie makofi askari wetu walioitetea nchi yetu wakati wa vita ya Amini. Na tunaomba askari wetu tulionao sasa wa jeshi la wananchi, jeshi la polisi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama waendelee kutimiza wajibu wao wa kulilinda na kulitetea taifa lao. Tunajua kwamba hawalali usiku na mchana kwa ajili ya Watanzania, na tunawaombea na tutaendelea kuwaunga mkono askari wetu. Swala la kituo cha afya cha kata ya Izira, mkurugenzi yupo karibu? Maana nisije nikaota majibu wakati nina mkurugenzi. Panda tu baba. Tuna mkurugenzi mchapakazi sana na tunamuombea aendelee kuchapa kazi yake sawa sawa. Hebu tuambie hii habari ya kituo cha afya, kuna namna ya kusaidia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, amini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ninaomba nipokee hii changamoto, nimeshaisikia. Kwa kipindi changu kifupi nilikuwa nimepanga kufanya ziara Izira kwenda kuongea na wananchi wa kijiji cha jirani pamoja na Izira yenyewe ili tuone tunafanyaje changamoto hiyo. Nilikuwa naomba waipokee na waniamini kwamba nitaifanyia kazi. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana mkurugenzi. Mkurugenzi amesema ameipokea, wataifanyia kazi. Na sisi tutakuwa tunachungulia chungulia kuhakikisha kwamba kuna kitu kinafanyika. Na mheshimiwa RC atakuwa anachungulia chungulia, au sio kiongozi? Hiyo umesema taratibu hiyo, njoo njoo njoo. Nimesikia amesema RC ameongea neno zuri sana lakini kasema taratibu, ambia njoo useme kwa nguvu.
CCM oye! Tutapeleka milioni 100 ili kituo kiendelee kujengwa. Asante.
Hawa ndio makamisa, ma-RC wa Chama cha Mapinduzi, ma-RC wa chama fumba fumbua, milioni 100 imedondoka. RC unanidai wewe. Ila mimi sinywi pombe, kwa hiyo nitampa soda tu. Haya, gari Igale, barabara ya Igale. Barabara ya Igale nimemshusha mkurugenzi. Kuhusu barabara ya Igale kuna jambo umeisikia hiyo? Au tuseme njoo njoo, usipate shida, njoo kama una jambo la kusema. Kama unasema tuseme.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa naomba uruhusu nilipokee, nilifanyie kazi kwa muda wangu, niongee na wenzangu ambao sababu barabara liko chini ya TARURA ambao lazima ni wasiliane nao nione tunatekelezaje.
Na swala la wajane, yule mama mjane anasema wajane wanaandikishwa tu. Na mimi nikaa najiuliza sasa, kama wanaandikishwa kwa nini wanawaandikisha? Yule ulimuona yule mama mmoja alisema wanaandikishwa. Mama utamuona mkurugenzi yuko wapi yule mama alisema anaandikishwa tu? Mama mjane aliyesema anaandikishwa kila siku anaandikishwa, alafu aoni huo msaada wa TASAF.
Mama ameshawahi nini? Yupo au ameondoka? Mama alikuwa ananiambia hapa mkurugenzi, swala la TASAF huwa wanaamua kule kwenye kijiji kule kwenye mitaa, wanaangalia vigezo na nini na nini, alafu ndio wanaamua. Kwa hiyo wenzako wakiona kule kama utoshi sana ndio wanakuondoa, lakini wewe ya kwako wewe ukamuone mkurugenzi. Mkurugenzi huyu wewe muone wewe huyu. Huyu ameongea kwenye mkutano mzito huu. Huyu usisubiri vikao, wewe muone, msaidie huyu. Tumekubaliana eh?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakubali na naomba nichukue maelezo ya mama kesho asubuhi aje ofisini tupate ufumbuzi. Inawezekana swala ni fupi sana ambalo labda hajaambiwa tu vizuri.
Basi mkurugenzi amesema uende asubuhi ofisini kwake ili akalimalize. Na msaidizi wangu atachukua namba yako ya simu ili tufuatilie kama mmeonana na mkurugenzi, sawa? Swala la ajira. Mama kaongea kwa uchungu sana kuhusu ajira. Kasema watoto wetu wanamaliza shule, ajira zinakosekana. Kusema ukweli, nataka niwaambie ukweli kabisa kabisa. Wakati akiongea jinsi alivyoongea kwa hisia, mimi nikawaza pale nikasema huyu ni bora mtoto wake huyo, nimwambie kesho akaripoti pale CCM mkoa, tuanze kufikiria kashughuli ka kumpa. Alafu baadaye nikamsikia mama kaendelea. Sasa unajua baba, watoto wenyewe tumeshakaa nao sana na kaudokozi wameanza. Nikasema oho, kashakuwa mdokozi kumbe. Sasa wadokozi jamani, wadokozi. Udokozi hauwezi kutokana na njaa. Udokozi hauwezi kutokana na shida. Udokozi na wizi ni tabia mbaya tu. Na watoto tunafundishwa tangu tunakuwa. Ukichukua hata nyumbani tu, ukichukua kitu bila kupewa unakula konzi. Unakula nini? Au unafinywa. Ukifinywa unaonyeshwa kwamba usichukue kisicho chako. Ukifinywa mara tatu mara nne, mwisho unakaa kwenye mstari. Sasa ukisahau kufinya, mtu akikua akawa mtu mkubwa anapata tabu sana ya kubadilika. Na mwisho katabia liko kaficha ficha, anaanza kudokoa kila mahali. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Sasa baadaye wasaidizi wangu wataongea na yule mama, asogee karibu nao ili kwanza tujue mtoto wake kasomea nini, tujue alichosomea, alafu tutamuoji kidogo kuhusu udokozi. Tutamuoji kidogo kuhusu udokozi, tujue kama amewahi kudokoa dokoa wapi na wapi, na tutauliza kidogo na majirani kama hajawahi kuwadokolea. Tukikuta yuko sawa sawa hajawahi kudokolea majirani, tutaona namna ya kumsaidia. Tumeelewana? Udokozi oye! Udokozi oye! Nyie mmeshinda, nimewatega mmekataa. Nimewatega kwamba kwa kweli Mbalizi wanapinga udokozi. Na udokozi hauwezi kuwa kisingizio cha kukosa kazi. Udokozi hauwezi kuwa kisingizio cha kukosa kazi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba changamoto ya ajira inafanyiwa kazi sana. Na leo serikali imetoa tamko la kuruhusu tena mikopo ya 10% kwa vijana na wanawake. Na ni mwezi uliopita tu umoja wa vijana wa CCM ulikaa na Mheshimiwa Rais kumuomba atazame namna ya kurudisha haraka mikopo kwa vijana na wanawake. Rais akaahidi kwenye kikao na vijana wa CCM kwamba tunalitazama, tunataka tutafute mfumo ambao utasaidia kweli. Mfumo uliokuwa ukitumika mwanzo ulikuwa hausaidii kweli kweli. Wakati mwingine kuna watu walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuiba hizo hela za vijana, kuzitumia vibaya. Wakati mwingine baadhi ya viongozi wanagawana. Wakati mwingine kiongozi mmoja mwenye mamlaka anaweza akawa mtendaji, anaweza akawa kiongozi wa kata, anaorozesha majina hewa hata 40. Anapeleka, anapewa hela yeye, anasingizia, anapeleka kwenye kikundi. Rais akasema utaratibu huu tunataka tuukomeshe, hela ziwafikie walengwa. Kwa Kwa nasema katika hatua ya kwanza, tamko la serikali, mkiingia kwenye mitandao mtaona leo serikali imetoa tamko la kwamba mikopo ya vijana na wanawake 10% inarudi. Na inarudi vizuri kwa sababu tulipoisitisha tulikubaliana hela zile zisiondolewe, zisitumike, ziwekwe tu mpaka uamuzi mpya. Kwa hiyo ziko nyingi nyingi kidogo, kwa sababu hakuna serikali duniani ambayo imeweza kuajiri raia wake wote, haipo hiyo serikali, na hasa serikali za nchi maskini ndio kabisa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, na hasa sisi watu wa Mbalizi tunafahamika sana kwa uchapakazi. Katika watu wanaofahamika sana kwa uchapakazi ni watu wa Mbalizi. Kwa hiyo muendelee kuchapa kazi kwa juhudi, muendelee kuwa sehemu ya heshima ambayo mkoa wa Mbeya unapata kama Big Five, mikoa mitano inayoongoza katika uzalishaji mali, katika uzalishaji mazao ya kilimo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza, tunaomba muendelee kuwa hivyo. Lakini lingine ambalo nilifikiri ni muhimu sana nilisemee, nyinyi pamoja na Watanzania wengine mmeendeleza utulivu na umoja katika nchi yetu. Mmeendeleza mshikamano ambao uliasisiwa na viongozi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, Rais Karume wa Zanzibar na viongozi wenzao waliokuwepo wakati huo. Walifanya kazi kubwa kutujenga katika umoja wetu, kutufanya tuwe wamoja. Leo hakuna vita kati ya Iyunga na Nzovwe, Iyunga na Mbalizi, Mbalizi na wapi, yani wote ni wamoja. Na wakati mwingine tunafanyiana huduma bila kuulizana dini wala makabila, bila kuulizana rangi. Ni kwa sababu walivyofanya wazee wetu, na sisi lazima tuendelee. Kila Mtanzania ajisikia na wajibu wa kuendeleza amani na utulivu wa mshikamano. Kila Mtanzania ajisikia na wajibu wa kufanya kazi yoyote ile inayompatia kipato halali. Kila Mtanzania ajisikie kwamba Mtanzania mwenzake ni ndugu yake. Na hili mimi nalisema mara kwa mara na nitaendelea kusisitiza. Tusitenganishwe na tofauti za vyama vya siasa wala dini zetu wala rangi zetu. Mwisho wa saa sisi wote ni Watanzania. Tuna wajibu wa kupendana na kushirikiana. Maeneo yote ambayo waliacha kushirikiana kwa visingizio vya dini, kabila, vyama vya siasa, waliishia kwenye umwagaji damu. Huwezi kujua kama unaweza ukapata hilo tatizo na likawa kubwa kama hujawahi kuliona. Watu ambao hawajawahi kukumbana na umwagaji damu hawawezi kujua madhara yake. Watu ambao hawajawahi kusikia milio ya mabomu, watu ambao hawajawahi kushuhudia watu wakiuawa mbele yao, hawajawahi kujua. Mimi nilipokuwa naibu waziri wa ulinzi, kuna siku moja nimekwenda ziara Lebanon. Kuna askari wetu kule wa kulinda amani. Sasa siku moja ya kwenda kuwatembelea, yalikung'utwa mabomu ya maana kama manne hivi. Kwanza gari nadhani zilipaki zenyewe bila mguu kuweka chini. Na tulitulia pale, wala alikupigwa bomu lingine karibu masaa matatu, na tumetulia tu tunasikilizia. Na baada ya hapo tukageuza kwanza tukaenda kupumzika. Sasa hii safari tutaendelea kesho. Lakini mtu ambaye hajawahi kusikia mabomu yale yanavyofanya kazi hawezi kujua. Mtu ambaye hajashuhudia hawezi kujua. Sasa nasema hatuna sababu yoyote. Aliongea hapa katibu wa organization. Sumu haionjwi. Sumu kwamba hebu nionje kidogo aka kasumu nione kama kanaua. Ukifa ndio utaonja tena baba. Kwa hiyo tusionje vurugu ya kisiasa, vurugu ya kidini wala vurugu ya kikabila. Hivi vitu kila mtu mahala alipo avikatae kwa nguvu zake zote. Na mimi nawahakikishia kwamba serikali ya CCM itafanya kila inalowezekana kuendelea kuwaunganisha Watanzania katika makabila yao, katika rangi zao, katika dini zao, kwa kila namna, katika vyama vyao vya siasa. Ndio maana mnaona rais anaruhusu, ametoa mazingira ya vyama kukutana, mazungumzo kati ya chama na chama, CCM na vyama vingine yamekuwa yakiendelea. Tusichoke kuzungumza. Kwa bahati mbaya sana, kuna wakati Watanzania wanafika mahali wanasema sisi tumeshachoka kuongea, tumechoka kabisa kuongea, tutaki tena kuongea. Hamna kosa kubwa katika utumishi wa watu kama kutangaza kuchoka kuongea.
Watanzania wasichoke kuongea katika kila tunachotofautiana, tuendelee kuzungumza. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutimiza wajibu wetu kama chama kiongozi, kujua kwamba tuna wajibu wa usalama wa kila Mtanzania. Sisi ndio tuliowekwa madarakani na wananchi, na tuna wajibu wa kujua kwamba tunaotakiwa kuwatumikia ni Watanzania. Itakapoisha miaka 5, tuwe tunawaambia Watanzania kwamba tuliwaahidi kwamba tutaendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Tumefanikiwa kuendeleza amani na utulivu. Tuliwaahidi maendeleo katika nchi yetu, tumefanikiwa kuleta maendeleo. Tuliwaahidi kujenga miundombinu, tumefanikiwa kujenga. Na haya kwa bahati nzuri tunaendelea kuyafanikisha. La mwisho, kabla sijamuita katibu mwenezi wa taifa, la mwisho nimelisema mara nyingi, nitarudia kulisema. Watanzania tuna bahati sana. Toka awamu ya kwanza tumekuwa tukipata marais ambao wanatumikia taifa letu kwa moyo wa upendo. Huyu tuliye naye sasa ni rais wa 6. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaye rais tuliye naye sasa ambaye naye anatanguliza mbele maslahi ya Watanzania kabla ya maslahi yake. Tumetoa mifano ya miradi ya COVID. Ziko nchi mbalimbali duniani ambazo watu wamepata maelfu ya fedha, mabilioni ya fedha, alafu viongozi wameenda wamegawana. Katika nchi hizo viongozi wameenda wamegawana, na ni wababe, hakuna anayeweza kuwauliza. Rais mmoja wa nchi anakuwa na ndege 20. Wewe rais wa nchi wa Afrika, ndege 20 unaenda nazo wapi? Unakuwa na jumba lina vyumba 40, hii unalala vyumba vingapi wewe na watoto wako? Lakini rais wetu ameyakataa yote. Kila fedha inayopatikana anaingiza kwenye matumizi ya wananchi wake. Ndio maana mradi wa COVID, fedha yote iliyopatikana hakuna hata senti 5 iliyobaki Ikulu. Zote zilishuka kwa wananchi. Mmeona mahospitali, mmeona mashule, mmeona vituo vya afya, mmeona vifaa vinavyotumika hospitali, kuanzia vya kuchuja, vya dialysis, vya kuchuja damu, mpaka vifaa vya kupima magonjwa makubwa makubwa viko kila mahali. Sehemu zingine tuna vifaa, tunatafuta wataalamu. Nchi imesheheni kwa sababu rais ametanguliza maslahi ya watu wake. Marais wa aina hii hawazaliwi kila siku. Ndio maana wana CCM na Watanzania wenye mapenzi mema tunasema tunamshukuru Mungu kwa kumpata rais wa aina hii na lazima tuendelee kumlinda. Lakini pia ametoa heshima kubwa sana kwa wanawake duniani. Maana alipochaguliwa kuna watu walisema, mwanamke ataweza kweli? Au nasema uongo? Lakini kuna mtu anakumbuka hayo maneno. Kila mtu, hata nyie wote hapo, mtu akisema Samia wewe unakumbuka rais. Mtu akisema rais unakumbuka Samia. Kwa sababu ameishika nafasi, ameimudu. Hakuna mtu anayesema kwani rais wetu nani? Kila mtu anajua rais wetu ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tumpe salamu kwamba rais wetu tunamuunga mkono na tunataka aendelee kuwaongoza viongozi wenzake katika kuwatumikia wananchi. Kwamba kila kiongozi wa Tanzania afate mfano wa Rais Samia wa kuwatumikia Watanzania usiku na mchana bila kutanguliza maslahi yake. Sasa wanaomuunga mkono Rais Samia wainue mikono. Wanaounga mkono Rais Samia wainue mkono. CCM oye! Sasa namuita mwenezi alafu nitakuja kuaga. Mwenezi anakuja, tulimpa kazi ya kusikiliza kero. Sasa zile ambazo anaweza kusema mbele ya umma atazisemea, zile ambazo ni za faragha atabaki nazo. Kwa mwenezi karibu, alafu nitarudi kuaga.
CCM oye! Katibu mkuu oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, ulinipa kazi ya kusikiliza kero hapo chini. Naomba niripoti kwamba nimeweza kuwasikiliza wananchi 9, na bahati nzuri wakati nawasikiliza nilikuwa na mkurugenzi amechukua na namba zao, nilikuwa na mkuu wa wilaya. Wananchi hawa na wenyewe walitaka wapaze sauti, yani waone kwamba kero zao zimesikilizwa, niziseme. Naomba niseme kama ifuatavyo. Nilikuwa na Bwana Jafet Yeye na wenzake 11